Msemaji wa serikali Eric Kiraithe amewashtumu wanasiasa na makundi ya kisiasa kwa kutumia ghasia na vitisho kuwatia hofu wapinzani wao. Kiraithe amewakosoa vikali wanasiasa kufuatia ghasia zilizozuka Jumamosi katika bustani ya Muliro, kaunti ya Kakamega, wakati kiongozi wa chama cha Ford Kenya Moses Wetangula alipokuwa akizindua azma yake ya kuwania urais katika uchaguzi mkuu mwaka ujao. Watu wawili waliripotiwa kujeruhiwa pale wafuasi wa gavana wa kaunti hiyo Wycliffe Oparanya na wa seneta Bonni Khalwale walipokabiliana. Mtu mmoja anadaiwa kurusha kitoa machozi kwenye umati.
Violence and chaos cannot be tolerated as a political tool in any civilized society. While the government commiserates with those who were injured yesterday in Kakamega, we also take this opportunity to send a loud and clear message to politicians using violence as a political tool that this cannot and shall not be tolerated.